Wengine wametambulisha vijola kaka, vigoma nini mtu. Ushaona mbona sikitika?
Unanipigisha shoti. Wanataka kunipigisha shoti yale.
Acha uoga wewe. Niambie mwanangu. Bwana uliza hapa jezi zinatoka lini? Jezi mwanangu ni weekend hii.
Jezi za Yanga za Singida.
Jezi bana, sio sanda hizo. Jezi weekend hii mwanangu.
Mimi siangalii mtatoa jezi aina gani, kwa sababu mimi najua Singida tunaenda kutoa jezi zenye fashion tofauti ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Mimi ambayo shauku niko nayo hapa, hata vijana wangu nimeambiwa watoe macho introduction ya jezi. Hicho ni kitu ambacho nina interest nacho. Mtafanya introduction ya aina gani?
Yaani wewe umeanza kutuma vijana wako yani.
Yaani achana na waangalie introduction mnafanya kwa staili gani? Kwa sababu kama mnatoa weekend hii, kama mnatoa weekend hii,
Sasa wewe bosi ndio ilibidi uje na idea, vijana watekeleze. Tena bosi umetaka vijana waje na idea.
Nataka vijana sio waje na idea, waangalie. Tumeshaona wengine ambao wanatambulisha. Nataka tuangalie na nyinyi ambao mmebaki mnatambulishaje, kwa sababu mtatangulia kutambulisha. Ili sasa mimi niwape vijana idea. Sasa kwa sababu wamekuja hivi na hao walikuja hivi, nyie mnendeni hivi. Unanipata? Hivi mmeshatangaza timu ambayo mnacheza nao nani? Mnacheza nao siku ya wananchi siku.
Wanatangaza Jumatatu. Timu nyingi mwanangu zinaogopa.
Tunaogopa?
Unajua nini nikwambie kitu? Tuache utani pembeni. Umeona ratiba ya Champions?
Wewe bwana Ali.
Ngoja nikwambie. Ratiba ya Champions League umeiona?
No.
Kwa hiyo wiki hii inayofuatia kama weekend mbili baadaye, timu nyingi zinakuwa zinaanza kucheza. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata timu sasa hivi ya maana.
Ya.
Kuna timu tumeongea ongea nazo lakini naona kama inashindikana.
Sisi hapa of course tuna interest ya kucheza na mechi ya kimataifa, lakini tulikuwa tunaombea hapa timu ambayo kama ratiba zitaruhusu, timu ambayo itatoka mapema kwenye mashindano ya ngao ya jamii, timu ambayo itatoka mapema kama ni Simba au Yanga au Azam, mje tukipige Singida.
Mashindano gani? Ya ngao. Tafuteni kosti.
Ndo nasema kati ya sasa Coast tunataka zile ambazo tumelingana nazo usajili ambao yaani unajua ukiangalia usajili ambao tumeufanya kaka, huwezi kutufananisha na Coast.
Wewe umelingana na nani wewe? Wewe umelingana
Hiyo ni fact.
Wewe umelingana na nani wewe? Umelingana na nani wewe?
Sisi tumelingana na Simba ya, hata Simba hatujalingana nao, labda nyinyi kidogo na Azam kidogo.
Waandikieni barua Simba hapo mwanze nao mapema.
Simba hawezi kubali.
Waandikieni barua kwa sababu tarehe 9 hawana shughuli ya kufanya. Waandikieni barua kabisa.
Hawezi kubali, lakini wangekubali kweli tungekuja kukipiga Singida FA. Ingekuwa ni test nzuri sana hata kwao pia. Kwa sababu hiyo mechi haina lolote, ni mechi tu ya kirafiki basi, ni mechi ya publicity.
Tarehe ngapi tukio lenu?
Tarehe 10.
Tarehe 10. Tarehe 10 tutakuwa tunajiandaa na fainali
Finali ya nini?
ya ngao.
Finali ya ngao. Umeshapata uhakika kucheza finali? Kaka, zamu ya Azam sasa hivi.
Wewe ndugu yangu wewe. Wewe ndugu yangu wewe, ndugu yangu wewe.
Mimi kama ningekuwa na beti, kwa hiyo confidence ambayo mnaenda nayo, mimi ningewapa Azam kama naenda kuchukua ngao.
Wewe naye bwana utaje timu za mpira unataja wewe naye bwana. Sisi
Mtu anaambia huko Masanza futa na matongotongo gani tena ndugu yangu? Mbona tunachuliana? Hapa ndio ufute kioo. Kuna mtu anaambia Masanza futa si manini? Kaka, tunatamani kweli ingekuwa Simba au Yanga tungeitengeneza vizuri sana hiyo kwa aina ya squad, kwa sababu hata wachezaji wenyewe ambao tuko nao wanatamani kucheza hizi big games.
Yaani kwa mfano sisi tumfunge Simba hapo goli 3 kwenye ngao, afu Simba kesho yake aje Singida kucheza mechi ya kirafiki. Si watapigwa mawe njia nzima. Mzee.
Simba watawashangaza msimu huu.
Nyie timu ndogo inabidi mkae mtulie mtufuatilie kwa tarehe 8.
Sauti.
Kama Arusha tu.
Mwanangu, kuna baridi.
Ah, sio poa, poleni. Hata Arusha kuna baridi sana.
Ah, kona unajiona kama uko South tu.
Geneva.
Eh, nieleweshe kwa mahitaji ya kiufundi.
Yaani kwa mahitaji ya kiufundi Morris Chuku ni mchezaji wetu ambaye hatakuwa sehemu ya kikosi.
Ndio. Yaani hapo ndo umeniacha hoi hapo. Eh? Sikia bwana. Hapo ulipoinyonga hiyo ni mchezaji wetu lakini hata kuwa bwana umenifurahisha sana.
Hatakuwa sehemu ya kikosi. Bwana, si unajua kila kocha ana mahitaji yake.
Ni kweli ndugu yangu, ni kweli.
Na kwa aina ya usajili ambao umefanyika ndugu yangu, Chuku sio mchezaji ambao unaweza ukamweka benchi kaka.
Mm. Mm.
Ana quality nzuri, lakini sasa kulingana na mapendeleo ya kocha atalazimika kumweka benchi au kupishanisha hizo nafasi.
Mm.
Sasa nimesema ni mchezaji wetu kwa sababu bado ana mkataba na sisi, ila hatakuwa sehemu ya kikosi kwa sababu tumelazimika kumtoa kwa mkopo.
Mm. Mm.
Nipata hapo eh?
Pata mama.
Kwa hiyo hatakuwa sehemu ya kikosi kutokana na mahitaji ya kiufundi, lakini ni mchezaji wetu kwa maana watu wasije wakasema tumeshindwana. Hapana, bado anakuwa na mkataba na Singida, lakini tumempeleka sehemu ambayo tunaamini lazima ataanza kucheza kwa ajili ya kulinda kipaji chake.
Mm. Mm.
Kitaalamu hiyo kaka.
Eh bana, nyie hamna kocha ndugu yangu.
Kwa nini?
Kama kocha Morris Chuku haingii kwenye mfumo wake. Unajua Morris Chuku anacheza timu yote ya Tanzania she.
Sasa kama kuna mwingine bora zaidi kuliko yeye,
Nani yani? Nyie Singida nani yani?
yaani kama kuna mwingine ambaye amekuja kwa position ile ile ambayo anacheza, au wengine ambao wamekuja kwa position ile ile ambayo anacheza yeye.
Nani bwana nyie nani? Ah,
Kaka nisikilize kwa makini tena hapa ngoja niongee vizuri. Shika hili jina Mohamed Damaro Kamara.
ndo shida yenu nyie. Mchezaji akishakuwa na majina matatu mnamuona anajua.
Sio majina matatu.
Au sio?
Lishike vizuri hilo jina.
Eh.
Alafu utaelewa kwa nini tumekubali kumwachia Chuku aende akacheze kwa mkopo.
Ah, haya bwana. Mmempeleka wapi kwa mkopo? Tabora.
Hiyo tuwaachie bwana wenye timu ambao tumeweka kwa mkopo, nao wapate angalau ule udambudambu wa kutambulisha mchezaji, wapate content.
Ah.
Tukisema hapa tunaulia content yao.
Sasa watambulisha mchezaji habari unaangalia wewe na mwenyekiti wa timu tu. Si bora uniambie tu. Eh,
Vipi ndugu yangu?
kesho bwana. Swala lakini.
Shwari bwana, kuna kazi nimepewa nifanye, lakini nitakutafuta nje ya hapa.
Okay.
Nitakupigia chemba, nimepewa kazi niongee na wewe, lakini hiyo hatuwezi kwenda nayo public kaka.
Ah, mnamtaka Singida?
Kuna kazi nyeti kaka ya kuifanya. Mnarudi lini?
Mi narudi leo usiku bwana. Timu imeelekea kucheza nani kwa. Si tuna zoezi la jezi hilo.
Okay. Hivi